Wakiwaambia watu watafute vitambaa vya upako, wakiwaambia watu watafute mafuta ya upako, wakiwaambia watu watafute sabuni za upako. Na hata sasa wamekwenda mbali zaidi. Mwamposa anawalisha watu keki ya upako.
All the cakes that are prepared for today, I set them apart.
Kwa ajili ya zoezi la leo naziweka wakfu, ziwe keki za upako kwa ajili ya uponyaji, kuharibu kazi za giza, kufungua maisha ya watu waliofungwa, kuweka huru waliotekwa, kwa jina la Yesu Kristo.
Be anointing cakes for healing, destroy works of darkness, deliver people the bound, to set free the captives. In the name of Jesus Christ.
Kila siku ya mtu ikafunguliwe, iwe nuru isiwe giza, iwe na uzao isiwe na utasa, ikahesabiwa katika hesabu za kila mwaka na kila mwezi na kila wiki.
Be they be Be light, be have offspring and not be barren. Be counted in numbers of the year, month and week.
Usiku na mchana, lakini pesa wakishika hazionekani zinapokwenda. Lakini Yesu anasema njooni kwangu, njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, kama damu, yeye atazisafisha, zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyeupe. Na anasema ya kwamba na mkikubali kuja kwangu niwasamehe dhambi zenu, mkaja kutubu dhambi zenu ndani yangu mimi, msamaha wangu sio msamaha tu. Na anasema ya kwamba mkija kwangu mtakula mema ya nchi, ikiwa tu mtaitii sauti yangu ya kuja ndani yangu, ya kuja kunipokea, ya kunikubali, nikawasamehe mimi. Maana yake ni kwamba sitaachilia tu msamaha, bali nitaachilia maisha, bali nitaachilia nguvu za kufikiri upate vipi pesa. Sikiliza, kuna faida. Kanisa Katoliki na misingi yake limeweka msingi mwingine na makanisa mengine tofauti na hayo, makanisa mbalimbali. Siku hizi hata kuna makanisa ya EAGT, TAG, Waadventista wa Sabato, kuna AIC, kuna Moravian, kuna KKT, kuna makanisa mbalimbali yamejaribu mwenyewe. Hata humo ndani unaweza ukakuta wameanza kuchomokamo wanaotengeneza misingi mingine, misingi mingine ya uongo na kuzalisha misingi tofauti na ile ambayo imewekwa na Kristo. Na ndio maana nimezungumza nyakati za mwisho, hata yale makanisa ambayo yalianza vizuri nimeyataja hapa, nimetaja hayo makanisa yalianza vizuri, yanasimamia misingi, sasa yameacha misingi iliyowekwa na Kristo ya Biblia, yanaweka misingi yake, na wengi wamedanganywa, wengi wamepotea, hawaelewi tena nguvu ya jina la Yesu. Lakini yote haya wapendwa, natamani nikwambie ni udanganyifu wa siku za mwisho. Hii ni nuru katika giza. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki katika siku ya leo. Mungu tena ametupa neema tuweze kuumega mkate wa uzima. Ni mimi mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Bwana ametupa nafasi nyingine ya kuzungumza pamoja. Nisikilize nikwambie, ilichukua muda mrefu sana tukawa tumenyamaza kwa sababu ya ujenzi wa madhabahu, na hata sasa imefika hatua tunaenda kwa ajili ya kuipeleka injili ya Bwana. Bwana ametusaidia, tumejenga madhabahu. Kumbuka kwamba tumekuwepo na mchangizo hilo toka mwanzo. Tumejenga jengo hili kuanzia nje mpaka ndani, tumeweka vitengo mbalimbali ambavyo vitatusaidia kuendesha huduma hii, na hapa mbele ndipo madhabahu Bwana alipotupa, na hata sasa tunaanza injili ya kweli. Sasa sikiliza vizuri, Bwana amenipa sasa nguvu nyingine na hatua nyingine. Huduma imepanuka hivi, Bwana ametupa nafasi kubwa kwa ajili ya utumishi wake, na katika madhabahu hii kutakuwa na vipindi vitakavyokusaidia kwa ajili ya kukusogeza katika msalaba wa Kristo. Lakini tumepungukiwa na jambo moja ambalo ninakuhitaji wewe mama tena, kama ulivyosimama katika hii madhabahu, Bwana amekutaka tena kwa mali zako, kwa fedha zako, simama pamoja nami. Tuna upungufu wa vitendea kazi. Sikiliza, tuna sababu tumeongeza hatua, tunahitaji sasa kamera Ambayo itatufanya. Wapo akina mama, wapo akina baba ambao wako katika mabara tofauti tofauti, mabara hayo yamechafuka, na watu naongea nao kila siku wanasema hatuendi hata ibadani, siku za ibada hatuendi kwa sababu hatuyaoni makanisa ambayo tunaweza kwenda kuabudu. Sasa Bwana utusaidie namna gani ili tuweze kumwabudu Bwana? Walikuwa wananiuliza, sikiliza nikwambie jambo hili. Nikasema Bwana atanisaidia ili kusudi niweze kusimama baada ya kumaliza kujenga madhabahu, nitaweza kusema na watu kwa njia ya ibada katika sehemu wakati ambapo watakuwa waendi ibadani, lakini tutajumuika ibadani. Nitakuwa live kuanzia siku ya asubuhi mpaka jioni, nitakuwa live masaa yote, tutakwenda live. Sasa tunahitaji vitendea kazi ambavyo ndo tunavihitaji, vimepelea. Kumbuka kwamba Bwana amekubariki ili kusudi umtumikie kazi zake, umtumikie kwa moyo wako wote. Hii kamera ya kwanza inaitwa NX100, ni Sony hii ambayo mpya kwa dola za Kimarekani inauzwa dola 2500. Kwa hiyo ndio vitendea kazi tunavyovihitaji. Lakini pia tunahitaji kamera nyingine ya pili inaitwa Mark 3 ambayo yenyewe inauzwa dola 1300. Lakini pia tunahitaji kuwa na kile kitendea kazi ambacho ndio kitatufanya kwa ajili ya kuturushia matangazo live. Kuna viwango tofauti tofauti. Kuna kiwango ambacho kinaanzia 600,000 mpaka 800,000 mpaka milioni 1. Sasa sisi kwa kuanzia standard ya kawaida, ili tusikwame kwame na mawimbi, tumeona ya kwamba tuanzie tu kwenye milioni 1, kifaa cha milioni 1 ambacho tutaanzia. Tukiona kama hakijatosha, basi tutaomba tuweze kuongeza hiki kifaa, labda hata cha kuanzia kwa milioni 2 mpaka milioni 3, chenye uwezo wa kuturushia matangazo katika ufanisi mzuri pasipo kukwama kwama. Kwa hiyo pamoja na stendi na vitu mbalimbali ambavyo sasa kwa ajili ya kuziwezesha zile kamera na vile vitendea kazi vyote vifanyike. Kumbuka sasa jengo hili lote tumelitenga vitengo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea wewe injili mahala pale ulipo. Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkafanyike kuwa wanafunzi, mkaipeleke injili, watu wahubiriwe injili. Haijalishi ni nyakati za mwisho, dunia imerudi kwenye kiganja. Kwa hiyo ndiyo maana hata sisi hapa katika huduma hii ya madhabahu ya Nuru katika Giza tumeamua kukuletea injili kwa njia ya nyumba yako, mahala kwenye kitanda chako utakutana na sisi. Umechoka, utaingia kwenye madhabahu hii, itakubariki, itakusogeza kwenye msalaba. Kwa hiyo tunahitaji tuungane pamoja kama Bwana alivyotuagiza. Kazi ya Mungu haimalizwi na mtu mmoja. Kama tulivyoshikamana kwenye ujenzi huu, basi twende moja kwa moja, twende tukafike, tumjengee, tumnunulie Bwana vifaa vya kuiendesha hii kazi. Tumejenga madhabahu, tumeweza, na hapa ndipo mbele ya madhabahu, na Mungu akubariki. Na injili sasa inaenda kuinuliwa. Na watu wakasema, mtumishi huyu alikuwa ana nguvu za soda, alikuwa na njaa njaa tu, na ndio maana amenyamaza. Nataka nikwambie, sitanyamaza mpaka dakika ya mwisho. Manabii wakaanza kusema, tuliwaambia hawezi kutusema sema, huyu ana njaa tu, mnaona amekwenda wapi? Lakini sikiliza nikwambie, ukimwona kobe ameinama, anatunga sheria. Bwana ametupa tena nguvu mpya, ametuongeza mahala, na tunahitaji kupanda ni vipando tukafike kuifata dunia kule ambako shetani anawakamatia, na sisi tunaenda huko huko, hatutaogopa kwa gharama, kwa njia yoyote. Basi ungana pamoja nami, wewe uliyebarikiwa na Bwana, wakina mama mlioko Ulaya, wakina baba mlioko Ulaya, wakina baba ambao mko Afrika, mabinti mliofanya kazi ya ujenzi wa madhabahu hii, Mungu awabariki. Mmeweka hazina mbeleni kwa Bwana. Siku ya Bwana inaposhuka, parapanda itakapolia, mtavikwa taji ya uzima. Msizani mmepanda sehemu ambapo mmepoteza. Tumia namba hizo za simu zinazopita hapo chini sasa, siweze kwenda kukubariki na kukuangazia. Baraka za Mungu zinaambatana na wale wanaotoa. Inawezekana umekwama mahala fulani, inawezekana unalia maombi yako. Nimeona shuhuda mbalimbali za watu waliotoa michango kwenye madhabahu. Wengi wamenishuhudia mambo makubwa ya kimungu. Waliokuwa wamenyimwa kazi, tumeona shuhuda zao, wameinuliwa kwenye kazi. Waliokuwa ni wagonjwa wameponywa kwao katika pasipo kujua. Waliokuwa wanatafuta wachumba wamepata wachumba, sasa wameenda kuolewa.
Hawana namna yoyote ya biashara. Shuhuda ni nyingi. Wakati madhabahu inajengwa hii, shuhuda zinatiririka. Kwa hiyo hata sasa fanya jambo hili, Bwana akakutokea. Sasa basi, kwa sababu tunataka kwenda katika somo letu la siku ya leo, hebu funika macho yako sasa tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru tena, mimi na mtazamaji wangu ambaye anayetutazama, ukanitumia tena kama chombo kipazacho sauti. E Mungu, nenda kambariki mtazamaji huyu, nenda ukambariki, ukamkumbuke, ukamponye katika fikra zake, ikiwa na nia ya kukutumikia kwa njia ya sadaka zake. Nenda ukamguse katika jina la Yesu Kristo. Ninapoenda kulisoma neno lako kwa ajili ya kumsaidia katika ulimwengu wa roho, Bwana nitumie kama chombo chako katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Sasa sikiliza, katika somo langu la siku ya leo, somo langu la siku ya leo, nguvu katika jina la Yesu. Nguvu katika jina la Yesu. Nataka nizungumzie habari ya nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Watu wengi wameshindwa kulitumia jina la Yesu, wamefuata miungu mingine, wametumia majina mengine yasiyoweza kuwasaidia. Jina la Yesu ni jina ambalo linaweza kusamehe dhambi. Jina la Yesu ni jina ambalo limepewa mamlaka ya kuweza kubadilisha maisha ya mtu. Jina la Yesu ni jina ambalo limekilimiwa kuliko majina yote. Kwa hiyo nataka nizungumzie nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Nisikilize vizuri. Kunako mafundisho mengi ambayo yameingia kwenye ulimwengu wa leo, mafundisho ya kupotosha watu yanayowaelekeza watu waende kutafuta nguvu na msaada kwa njia ya jina jingine tofauti na jina la Yesu. Makanisa mengi yameinuka yanafundisha juu ya kutumia viambatanishi ili kupokea uponyaji. Wapo manabii wameinuka katika dunia leo, wanatumia udanganyifu wa mafundisho, wakiwaambia watu watumie mafuta ya upako, wakiwaambia watu watafute chumvi za upako, wakiwaambia watu watafute vitambaa vya upako, wakiwaambia watu watafute mafuta ya upako, wakiwaambia watu watafute sabuni za upako. Na hata sasa wamekwenda mbali zaidi. Mwamposa anawalisha watu keki ya upako, na watu wanaokwenda kwa Mwamposa na kwa makanisa mengine yanatengeneza keki za upako. Angalia udanganyifu kadri siku zinavyokwenda, uganga na ushirikina unazidi kuendelea. Hakuna keki ya upako iwezayo badilisha maisha yako. Hakuna keki yoyote wala mafuta ya upako yawezayo badilisha maisha yako. Lipo jina la Yesu Kristo wa Nazareti ndilo liwezalo badilisha maisha yako. Huo ni uganga wa kienyeji na mafundisho ya uongo ya nyakati za mwisho. Tumeona jinsi watu wanavyoenda kwenda kukanyaga mafuta, lakini wanaacha kuelekea kutafuta jina la Yesu lenye nguvu ili likae kwenye maisha yao. Jina la Yesu ndio jina pekee ninalotaka kulizungumzia. Mafundisho ya uongo yaliyobadilisha nia thabiti ya Injili, kuwapeleka watu imani zao, kupeleka kuabudu miungu mingine, kutafuta maombi kwa jina jingine wala sio jina la Yesu Kristo. Leo watu wanaenda kutafuta nguvu kupitia mafuta ya upako, vitambaa vya upako, keki za upako, Big G na vitu mbalimbali. Nataka nikwambie rafiki yangu, usikubali. Katika Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 11, Biblia inasemaje? Inasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Ninarudia, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuweka, yaani Yesu Kristo. Maana yake hapa tunaambiwa Kuna msingi mwingine ambao unaweza kutusaidia. Msingi ambao unaweza kutusaidia ni ule ambao Yesu ameuweka mwenyewe. Hakuna msingi mwingine wa imani wa kuufata ambao tutaufata tofauti na msingi ambao Yesu alikuja kuuweka. Hatuna msingi mwingine wa ondoleo la dhambi tofauti na msingi wa kumkimbilia Yesu Kristo kwa njia ya jina lake yeye mwenyewe. Tunapologwa, tunapofanywa jambo lolote la kishirikina, tunapopitia kwenye tabu, hatuondolewi matatizo yetu nje ya msingi tofauti na ule Yesu aliuelekeza, ya kwamba kwa jina langu mtaponya wagonjwa, kwa jina langu mtaombea wagonjwa, mtaweka mikono, mtapokea uponyaji, watapokea uponyaji, watapokea mali, watapokea utajiri. Hakuna jina jingine, hakuna msingi tofauti na mwingine wa Yesu pekee aliyouweka, kwamba yeye ndiyo msingi na yeye ndiyo jiwe imara kuliko majina mengine yote. Yeye ndiyo jiwe thabiti kuliko jiwe jingine. Hakuna jiwe jingine zaidi ya Yesu Kristo ambalo yeye mwenyewe amelisimika, na hakuna mwingine atakayesimika jiwe tukalifuata. Kwa hiyo msingi mwingine unapotokea ya kwamba tutumie mafuta ya upako, hizo ni hoja propaganda, ni hoja za watu wa mashetani, ni hoja za watu waliokosa nguvu ya Mungu, ni hoja za watu ambao hawajui Biblia, wamemuasi Mungu. Ukiona mtu anatumia kiambatanishi mara maji na mafuta, anahubiri na kuombea huku ameshika chupa, huku ana maiki, huku ana kitambaa, huyo nataka nikwambie ameuacha msingi wa Biblia ambao Yesu aliuweka. Ukiona nabii anainuka anasema mimi ninakuombea, njoo kwa keki ya upako, huo ni msingi mwingine nje ya Biblia. Hatuna nguvu nyingine bali iko kwenye msingi wa jina la Yesu peke yake. Jina la Yesu linajitosheleza, halihitaji lipitie kwenye keki ya upako, halihitaji lipitie kwenye chumvi ya upako, halihitaji kupitia kwenye kisima cha upako, halihitaji lipitie kwenye mafuta ya upako, halihitaji lipitie kwenye bigiji za upako, halihitaji lipitie kwenye chupi za upako, halihitaji lipitie kwenye matango mwitu ya upako. Linahitaji lenyewe lijitegemee kwa njia ya imani. Hakuna jina jingine zaidi ya Yesu Kristo, ni msingi uliowekwa na yeye peke yake. Akasema kwa jina langu mtapokea, ombeni kwa jina langu. Hakuna ukombozi nje ya msingi uliowekwa na Yesu Kristo. Yeye mwenyewe msingi wa ukombozi amesema huu ndio msingi ambao mtaufuata. Hakuna msingi mwingine ambao utakuja muufate wa kupokea ukombozi. Kwa jina la Yesu tunapanda kwenda viwango hadi viwango. Ulikuwa mtu wa chini, maana yake kwa jina la Yesu utapanda viwango hata viwango. Sio kwa njia ya mafuta, ya kwamba ukichukua mafuta haya ukipaka kichwani mwako utakombolewa. Mafuta hayo huwezi yakakusaidia. Cha kwanza ni kubeba msingi wa kumwamini Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo kuna nguvu inayoweza kumaliza vitu vyote ambavyo vinakutesa kwenye maisha yako. Yesu pekee ndiye msingi imara, msingi ambao uko juu ya kila kitu ambacho utahubiriwa na watu wanaokuambia. Una magonjwa, litumie jina la Yesu. Uko kwenye tabu ya maisha, litumie jina la Yesu. Usitumie viambatanishi hivyo wanavyokuambia tumia hiki, ukipaka haya mafuta maisha yako yatabadilika. Biblia inasema hakuna msingi mwingine tofauti na ule ambao Yesu aliweka, na Yesu ndiye mwenyewe ameweka. Mwenye jina la Yesu Linaweza kubadilisha maisha yako. Ikiwa unatafuta maisha binti, tafuta maisha katika msingi aliyoweka Yesu Kristo, ambaye ndo yeye mwenyewe atayeweza kubadilisha maisha yako. Sasa sikiliza vizuri. Misingi mingi imejengwa ambayo yenye ulaghai katika kitabu, katika mafundisho hatari. Moja ya makanisa, na kanisa moja ambayo ni kanisa moja kubwa sana, kanisa Katoliki, fundisho mojawapo ambalo limepotosha kanisa la Mungu. Kanisa Katoliki ni miongoni mwa makanisa ambayo ni makubwa ulimwenguni, lakini kanisa hili limejaribu kupotosha Biblia inavyosema. Sizungumzi dini ya mtu, ila nazungumza namna ya upotoshaji wa imani ya kweli iliyo katika Biblia. Biblia inazungumza tosha ya kwamba hatuna msingi mwingine zaidi ya Yesu Kristo aliyoweka. Sasa sikiliza, kanisa Katoliki, mafundisho kama haya yamepeperusha imani za watu wengi. Fundisho la Bikira Maria, wanasema ya kwamba Mariamu kimbilio la wakosefu au kutuombea. Kanisa Katoliki na misingi yake limeweka msingi mwingine na makanisa mengine tofauti na hayo, makanisa mbalimbali. Siku hizi hata kuna makanisa ya EAGT, TAG, Waadventista wa Sabato, kuna AIC, kuna Moravian, kuna KKT, kuna makanisa mbalimbali yamejaribu mwenyewe. Hata humo ndani unaweza ukakuta wameanza kuchomokama wanaotengeneza misingi mingine ya uongo na kuzalisha misingi tofauti na ile ambayo imewekwa na Kristo. Na ndio maana nimezungumza nyakati za mwisho, hata yale makanisa ambayo yalianza vizuri nimeyataja hapa, nimetaja hayo makanisa yalianza vizuri, yanasimamia misingi, sasa yameacha misingi iliyowekwa na Kristo ya Biblia, yanaweka misingi yake, na wengi wamedanganywa, wengi wamepotea, hawaelewi tena nguvu ya jina la Yesu. Lakini yote haya wapendwa, natamani nikwambie ni udanganyifu wa siku za mwisho. Kanisa Katoliki linazungumza kwamba, kanisa Katoliki linasema Mariamu kimbilio la wakosefu. Fundisho la Mariamu ni ufundisho la uongo katika Biblia. Hakuna andiko kwenye Biblia, hakuna msingi katika Biblia unaomchukua Mariamu aliyemzaa Yesu kama anaweza kuwa kimbilio la wakosefu. Maana yake kwamba mtu anayekuwa ni mwenye dhambi, yani twende kwa Mariamu, Bikira Maria ambaye amekufa, yeye mwenyewe anasubiri ufufuo, afufuliwe na Yesu Kristo ambaye yeye alishinda kifo akafufuka siku ya tatu. Mariamu mwenyewe alikufa baada ya kutimiza maisha yake hapa ulimwenguni. Sasa kanisa Katoliki linazungumza Mariamu ni kimbilio la wakosefu. Angalia udanganyifu ambao shetani anaoendelea kuutengeneza katika kizazi hata kizazi, na watu wameinuka wanakimbilia Mariamu, Mariamu niombee, Mariamu tuombee, Mariamu, Mariamu mama wa Yesu. Sikatai ya kwamba Mariamu sio mama wa Yesu, Mariamu ni mama wa Yesu, lakini alitumika kama daraja, alitumika kama sehemu, kama daraja la kuvukia kwenda mahala fulani, watu wakakombolewe. Ina maana kama wana wa Israeli Mungu aliwavusha wakapita katika mto wa Yordan, akapita kwenye ile bahari ya Shamu. Yes, bahari ya Shamu. Kwa sababu ile bahari ya Shamu iliwameza maadui waliokuwa wanawafuatilia. Kwa hiyo kama wangeliweza kujua umuhimu wa ile bahari, wangeweza kuiabudu wakasema, we bahari ya Shamu umefanya sisi tukawa tumekuwa salama. Manake ni kama huo mfano, bahari ya Shamu iliwameza maadui waliokuwa wanawafukuza wana wa Israeli waliokuwa wanaenda Kanaani.
Maadui wakaingia kwenye maji, Mungu akafungua yale maji, wana wa Israeli wakapita, wakasubiriwa wale maadui wa Farao na jeshi lake wakasogea. Waliposogea, Biblia inasema ya kwamba ndipo ile bahari ikajifunga, na ilipojifunga ile bahari maadui wakafa. Sasa wana wa Israeli wangeanza kuikimbilia ile bahari ya Shamu kwamba nyinyi mmesaidiana na Mungu kutuokoa kwa maadui zetu. Ndivyo ilivyo leo kanisa, makanisa mengi yanasema Bikira Maria ni mama mtakatifu, ndio wanasema kwamba huyu mama ni kimbilio la wengi, kimbilio la wakosefu. Na kama kuna kosa ambalo linafanywa na imani yenye mfumo huo ni kusema ya kwamba Mariamu, Bikira Maria ni kimbilio la wakosefu. Fundisho kama hili usije ukaliweka kichwani mwako. Naongea na watu ambao hata wapo wa Roman Katoliki wazuri, Mungu anawapenda, watu ambao mnasimamia Biblia vizuri. Nazungumza watu ambao mko katika kanisa la Roman Catholic, na kwenda nikwambie kwamba Bwana anawapenda mapadri na maaskofu wake, na waita watu wote maaskofu na makatekiska mlioko huko na masista mlioko huko. Fundisho kama hili lazima mjue ya kwamba ukiomba kwa jina la Mariamu, Bikira Maria, uko kinyume na Biblia. Maana yake Bwana ameniita niweze kuwaita wote duniani, wale ambao mnaomba maombi kwa njia ya jina jingine tofauti na Yesu. Neno la Mungu linasema katika Wakorinto, hakuna msingi mwingine uliowekwa tunaopaswa kuufuata tofauti na msingi ambao ameweka Yesu. Maana yake msingi uliopo ni kulitazama jina la Yesu. Hatutapata ukombozi wa Bikira Maria. Bikira Maria hawezi kutusaidia. Bikira Maria hana uwezo wowote, amekufa. Yeye ni mwanadamu wa kawaida, hana uungu wowote, alitumika kama daraja. Hawezi kusamehe dhambi, hawezi kuwa kimbilio la wakosefu, kimbilio la wenye dhambi. Kimbilio la wenye dhambi ni Yesu Kristo. Kimbilio la waovu ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa dhambi za ulimwengu wote, aliyekufa msalabani kwa ajili ya Waislamu, aliyekufa msalabani kwa ajili ya Wakristo wote, aliyekufa msalabani kwa ajili ya Roman Catholic, aliyekufa msalabani kwa ajili ya marais duniani, aliyekufa msalabani kwa ajili ya Moraviani, aliyekufa msalabani kwa ajili ya dini zote duniani. Yesu Kristo ndiye kimbilio la wakosefu. Hakuna kimbilio zaidi ya Yesu Kristo. Biblia inasema hakuna msingi mwingine wowote uliowekwa zaidi ya Yesu Kristo, ni kumkimbilia Yesu. Hakuna msingi mwingine utakaoanza kujengwa. Yesu amejenga msingi wake mwenyewe, na ule msingi aliyoujenga aliwakabidhi mitume, wakapaa nao, akapaa kwenda mbinguni, akawaachia mitume. Na ndiyo msingi tuliopokea, na ndiyo maana kanisa limejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Maana yake mitume walianza wakapokea ule msingi ambao aliujenga Yesu, msingi wa imani ya kweli, msingi sio wa kuomba Bikira Maria. Na ndiyo maana wale mitume hawakuomba tena yule Bikira Maria, walimuomba Yesu Kristo, waliomba kupitia jina la Yesu Kristo, walitubu dhambi, walitubisha watu dhambi, walisamehe dhambi kwa watu ambao waliwaelekeza kwa kumwamini Yesu Kristo. Ndio ondoleo la dhambi, sio Bikira Maria. Fundisho potofu. Tunayo nguvu katika jina la Yesu Kristo, tunayo mamlaka kupitia jina la Yesu Kristo, maana jina la Yesu Kristo pekee ndilo tulilopewa liwezalo kutuondolea magonjwa. Hakuna jina jingine, hakuna mtume yoyote, hakuna nabii yoyote, hakuna kiboko ya wachawi. Na ninazungumza na watu walioko kiboko ya wachawi huko, mnaokwenda pale Buza na paza sauti, hiyo ni nguvu ya kishirikina na ni nguvu na msingi mwingine ya kwamba kupitia kwa kiboko ya wachawi utapata ondoleo la kuondolewa kwenye wachawi.
Utapata ondoleo la kuponywa magonjwa yako. Kwa kiboko ya wachawi hamtumii Yesu Kristo wa mbinguni, bali anatumia nguvu zake za ziada. Lakini hapa Yesu anasema msingi yeye mwenyewe ni jina lake. Mahala ambapo ulipo unapaswa kulitumia. Hauhitaji jina la mzee wa wachawi, hauhitaji kusema kwa Mwamposa, hauhitaji mafuta ya upako, hauhitaji sijui viunganishi. Tunalihitaji jina la Yesu Kristo. Hatumuhitaji Bikira Maria, hatumuhitaji mufu, hatumuhitaji babu wa mababu, hatuhitaji kwenda kuomba wafu. Na nitazungumza sana katika madhabahu hii habari ya wafu. Watu wengi wamekwenda kuombea wafu, watu wengi wamekwenda kuomba mizimu kwa wafu. Tunahitaji baraka zetu kwa Mungu aliye hai, kulitaja jina la Yesu Kristo aliye hai. Alikufa na akafufuka. Bikira Maria amekufa, hatuwezi kwenda kuomba wafu. Bikira Maria ni mfu, amekufa na hana uungu wowote, hakufufuka. Hatuwezi kufanya kimbilio la wakosefu. Tunalo kimbilio la wakosefu, la wenye dhambi, ambalo ni msingi, ambaye yeye mwenyewe ni Yesu Kristo wa Nazareth. Unisikilize vizuri, usidanganyike. Yesu anazo nguvu. Mahala ulipo anaweza kubadilisha maisha yako. Hebu sikiliza vizuri katika hili Isaya, katika kitabu cha Isaya, Biblia inasemaje hapa katika kitabu cha Isaya? Kitabu cha Isaya, katika Isaya ngapi? Hebu ngoja nikuonyeshe tena katika andiko hili Biblia inasemaje juu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, juu ya kukimbilia. Isaya 1 mstari wa 18. Maandiko matakatifu yanasema, tunaenda haraka haraka. Maandiko matakatifu yanasema hivi, haya njooni, katika mstari wa 18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimesema. Ninarudia tena, sikiliza, yeye mwenyewe anasema, huyu Bwana wa mabwana, yeye ndiyo kimbilio. Anatamka neno akiwaita wenye dhambi, sio kwenda kwa Bikira Maria. Yeye mwenyewe anajitaja, yeye ndiyo kimbilio. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote. Sikiliza, anasema haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu si sana, zitakuwa nyekundu kama theluji, zitakuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sikiliza nikwambie, anasema njooni tusemezane. Kumbe anasema hivi, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Yesu Kristo. Hapa anajitamka yeye mwenyewe, anasema njooni tusemezane, nyinyi ni wenye dhambi, msiende kwa Bikira Maria, msiende kwa mtume yoyote, msiende kwa sista yoyote, msiende kwa baba paroko yoyote, msiende kwa mtume yoyote, msiende kwa kiboko ya wachawi, msiende kwa Mwamposa kuombea dhambi. Njooni kwangu tusemezane. Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama dhambi, msisafiri kwenda huko, mjapokuwa dhambi zenu zijapo nyekundu kama damu. Anasema njooni kwangu nipate kuwapumzisha. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, yeye ndiyo kimbilio, anaweza kutusamehe dhambi zetu. Yeye ndiyo kimbilio, anaweza tukasamehewa dhambi. Na anasema mahala fulani katika maandiko yake, anasema akisha kusamehe dhambi anasahau kabisa. Mwanadamu yeyote ukimuomba asamehe, atakusamehe, lakini atakwambia nimekusamehe, lakini sitasahau. Lakini Yesu anasema yeye aliye kimbilio la wakosefu, sio Bikira Maria. Nimekwambia sio Bikira Maria. Yeye anasema akikusamehe, maana yeye ndiyo kimbilio. Ukubwa wake yeye akisha kusamehe dhambi zako hazikumbuki tena. Uovu wako wa miaka mingi, kama ulikuwa jambazi, atasamehe na atasahau kabisa, na anasema hatokumbuka tena. Nisikilize vizuri, lakini anazidi kuzungumza ya kwamba hivi hata dhambi zako za kuua, dhambi zako za kama umefanya mambo mabaya yenye kutisha, uchawi, umeua watu, hizo dhambi anaweza akazisamehe na akasahau kabisa, maana yeye ndiyo kimbilio. Lakini sio kimbilio Bikira Maria, Sio kimbilie mganga wa kienyeji, sio kimbilie mtume fulani, sio kimbilie washirikina, sio kimbilie nabii anatoka mahala, eti anatoka Ulaya, anatoka South Africa, anatoka South Africa wapi, Kongo. Usikimbilie hao. Anasema yeye ndiye kimbilio la wakosefu, yeye ndiyo kimbilio la wenye dhambi. Na tena anasema katika mstari huko anaendelea, bali anasema hivi, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Maana yake kwamba kama maisha yako yalikuwa ni magumu kabla haujasamehewa dhambi zako, maisha yako huenda shetani amekutesa. Ulikuwa unashika pesa zinatawanyika, ulikuwa unashika pesa zinaonekana ni nyingi kabisa, lakini hizo pesa hazionekani zinapokwenda. Wapo akina mama ambao wameshika pesa za kutosha, lakini hizo pesa hazionekani. Wapo akina baba ambao wanafanya biashara usiku na mchana, lakini pesa wakishika hazionekani zinapokwenda. Lakini Yesu anasema njooni kwangu, njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, kama damu, yeye atazisafisha, zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyeupe, zitakuwa nyeupe. Na anasema ya kwamba na mkikubali kuja kwangu niwasamehe dhambi zenu, mkaja kutubu dhambi zenu ndani yangu mimi, msamaha wangu sio msamaha tu. Na anasema ya kwamba mkija kwangu mtakula mema ya nchi, ikiwa tu mtaitii sauti yangu ya kuja ndani yangu, ya kuja kunipokea, ya kunikubali, nikawasamehe mimi. Maana yake ni kwamba sitaachilia tu msamaha, bali nitaachilia maisha, bali nitaachilia nguvu za kufikiri upate vipi pesa. Sikiliza, kuna faida. Maana yake unapompokea Yesu kuna faida nyingine, sio tu kusamehewa na Yesu, kuna package ya utakatifu, kuna package ya maisha. Maana nasema wanafunzi wakamuuliza Yesu ya kwamba Yesu, tumekufuata wewe, tumeacha vyote, je, tutapata nini? Sikiliza, swala la kuacha vyote ni kweli ni swala gumu. Hata wanafunzi wenyewe walimuuliza wakasema, tumeacha wake zetu, tumeacha mali zetu, tumeacha kila kitu, tutapata nini? Yesu akaona ni swali gumu, ni kweli ni la muhimu sana kwa watu wanauliza, maana ni binadamu wanaishi duniani, hawawezi kunifuata mimi tu, lakini wasiishi maisha mazuri, maana wako duniani, hawawezi. Mimi ni Mungu, maana yeye ana utukufu ndani yake, ana uungu ndani yake, maana Yesu ni mwana wa Mungu ambaye yeye mwenyewe ana uungu ndani yake. Maana yake kwamba yeye hahitaji vitu vya kuwapa hapa duniani. Yeye alikuwa anaishi maisha hapa kwa ajili yetu sisi, alikuja kwetu hapa kwa ajili yetu sisi. Sasa wanafunzi wakamuuliza, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akawajibu, duniani mara mia zaidi, na uzima wa milele mtaupokea tena mbinguni. Sikiliza, mtapata duniani mara mia na uzima wa milele pia mtaupata. Maana yake ni kwamba duniani unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu hakupi msamaha tu peke yake, Yesu hakupi tu toba peke yake, Yesu hakukumbatii tu kwamba amekusamehe dhambi zako, amekusamehe uovu wako. Cha kwanza anakusamehe, anakupa amani, amani ambayo hata wanadamu wengine ukiwaelezea ya kwamba ninapitia hii tabu, ninapitia ya magonjwa, madaktari wamekataa ya kwamba sitadumu, sitaishi, lakini nataka nikwambie, ndani ya mtu ambaye amempokea Yesu Kristo anapita kwenye tabu ambayo hata madaktari wakiona huo ugonjwa wanasema wewe utakufa kesho, inabidi utafute namna ya kuacha usia. Lakini huyu mtu anayeambiwa hivyo ni mgonjwa, anamtazama yule daktari alafu anasema huyu ni mwanadamu, nina amani ya kwamba mimi nitaishi, na ndivyo nilivyo leo, mimi nimesamehewa. Nilipokuwa nimelazwa hospitali, madaktari wakasema hakika huu ugonjwa ni vigumu kupona. Wakati niko pale Muhimbili nimelazwa pale, madaktari wanamwambia mkuu wa mkoa Makonda, mheshimiwa, sikiliza nikwambie kwamba wakasema ya kwamba madaktari, huyu ndugu hata kama ukimsafirisha kupeleka India, hizi pesa zinaweza kwenda bure tu. Sikiliza nikwambie, huyu mtumishi mheshimiwa Makonda, Mungu ambariki sana, maana ndani yake kuna chembe chembe ya kimungu ambayo ndani yake inaongoza, na ndio maana utawala wake ni jasiri. Amekuwa mtu wa tofauti, amekuwa kiongozi Tanzania mwenye kuthubutu, na mtu wa kuchukiwa namna hii anachukiwa ni mtu mkweli, na ndio maana Makonda anachukiwa hata wakati madaktari wameongea kinyume na kile ambacho wanakizungumza kwake, yeye akaona haiwezekani, nikasafirishwa kupelekwa wapi? India. Lakini mimi ndani yangu mwenyewe nilikuwa na amani ya Kristo ya kwamba nitapona.
Nitapona. Maana yake ni kwamba unapokuja kwa Kristo unapokea package, unasamehewa dhambi, maana jina lake linatusamehe dhambi, jina lake linatupa maisha, jina lake linatupa amani, jina lake linatusaidia kuwa na mawazo ya ngazi za juu. Jina la Yesu. Lakini jina la mitume, jina la miungu mingine haliwezi kutusaidia, lakini jina la Yesu linatusaidia. Nataka nikwambie katika madhabahu ya nuru katika giza, ufunguliwe kutoka kwenye hiyo giza. Na ndiyo maana tunakuita hapa kwenye hii madhabahu ya nuru katika giza, tunakuangazia nuru wewe uliyekaa kwenye giza uweze kutoka. Kama unamwabudu Bikira Maria, ondoka kwenye hilo giza la shetani. Kama unamwabudu mtume fulani, ondoka kwenye hilo giza. Hao unaoabudu wamekufa, lakini Yesu hajafa, yu hai. Hakuna mtume ambaye unaweza ukasema ni mtume aliweza kufa na akafufuka. Fuatilia historia zote, ni mtume gani alikufa akafufuka duniani? Ni Yesu Kristo wa Nazareth. Yu hai. Tuache ubishi, yu hai. Na ndio maana uwezi ukasoma historia bila kusema BK, yani baada ya Kristo. Huyu ni mfalme wa falme. Unapozungumza historia yako ili ieleweke, utazungumza BK. BK maana yake ni baada ya Kristo. Yeye ni kiunganishi cha kila kitu hapa duniani. Hata ukiwa unatoa historia utazungumza BK. Usoma historia zote za nyuma utazungumza hapo. Hata wana historia wanaunganisha hili neno BK, BK, yani baada ya Kristo. Maana yake ni jina ambalo limekirimiwa, ni jina ambalo linatumika, jina lenye mamlaka duniani na linafanya kazi. Linapokusamehe dhambi zako, linakupa package. Hili jina lina nguvu unapoanza kulitumia, linakusamehe dhambi hili jina. Halafu hili jina linaweza kukupa mawazo. Ulikuwa ni maskini, ulikuwa huoni fursa za mafanikio, unaanza kuona fursa za mafanikio katikati ya kijiji ambacho watu wanasema wakimbie kwenye hicho kijiji, lakini wewe unapokuwa umeokokea hapo, nataka nikwambie unaanza kufanikiwa, unaanza kufanikiwa, unaanza kuyaona mawazo mapya, mawazo mapya ya kufanikiwa. Hili jina lina nguvu, hili jina lina mamlaka. Manake jina hili hata kama hujasoma, linapokuwa tayari limefanyika ndani yako kama baraka, limefanyika ndani yako kama msamaha, umeliamini, lina nguvu, linaanza kukupa maisha na mawazo ambayo ni kama ya wasomi ambao wamesoma chuo kikuu. Hili ndiyo faida ya jina hili, na ndio maana nasema mkikubali na kutii mtakula nini? Mema ya nchi. Mtakula mema ya nchi. Kwa sababu gani? Hili jina linatupatia mema ya nchi. Nani aliyelikimbilia jina hili akabaki kama alivyo? Mimi hapa sijasoma mimi, lakini leo naishi kama mfalme kwa sababu Bwana wa majeshi amenipa ufahamu, amenipa akili. Bwana anakusaidia. Rafiki yangu uliyefungwa huko katika giza, mwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimpa Yesu maisha yako, ukapokea hili jina, ukaliamini, ukalitumia jina hili kwenye biashara yako, nataka nikwambie biashara yako haitabaki kama ilivyo. Ukalitumainia lenyewe, usitumainie miungu mingine, miungu iliyokufa, miungu isiyoishi, miungu ambayo yenyewe haijielewi, haiongei. Tumainie jina la Yesu, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye tabu, iwe kwenye majonzi. Jina la Yesu ni jina lenye mamlaka. Usitumie jina jingine, tumia jina la Yesu. Hebu nisikilize vizuri katika Mathayo 11, Mathayo 11, twende tena kidogo. Mathayo 11, Biblia inasemaje hapa katika Mathayo 11 na ule mstari wa 28? Mathayo 11 mstari wa 28, maandiko matakatifu yanasema hivi. Maandiko matakatifu yanasema hivi, mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote wenye msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu na wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unaona kitu kama hiki? Unaona kitu kama hiki? Bikira Maria hawezi kukupa raha. Bikira Maria hawezi, hajajieleza kwenye Biblia. Mtume gani amejieleza kama hivi? Nabii gani kajieleza? Hebu sikiliza vizuri.
Angalia yeye anavyosema haya maneno, na yanaishi, na ndio leo tunaishi tunayaona makubwa kwenye maisha yetu. Hebu sikiliza vizuri. Katika mstari wa 28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo kumbe hatukimbilii kwa Bikira Maria. Fundisho la Bikira Maria ni la uongo. Hatukimbilii kwa mtume yoyote. Fundisho la kwenda kwa mtume yoyote kwenda kuomba dhambi, kwenda kwa padri, eti padri umwambie padri jana nimezini, padri, padri, eti ya kwamba padri nimezini jana, nilikuwa nje ya ndoa yangu, jana nimesema uongo, jana nimefanya hivi. Sikiliza, mambo hayo hana mamlaka padri, hana mamlaka Bikira Maria, hana mamlaka kiboko ya wachawi, hana mamlaka mzee wa upako, hana mamlaka sijui mchungaji gani, hana mamlaka mwinjilisti Cassian, hana mamlaka mtume na mchungaji. Mamlaka hayo yako kwa Yesu Kristo, ambalo jina lake ndilo linatusamehe dhambi. Na yeye mwenyewe anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Anasema mimi nitawapumzisha. Anacho kifua ya kupumzisha, ana kifua cha kubeba mizigo. Sasa niambie, ni kifua cha namna gani? Maana yake ana mamlaka, sio kifua. Yeye sio binadamu. Sasa ngoja nikuulize vizuri, unajua mtu ukimwambia huyu sio binadamu, hana uwiano na binadamu. Biblia inasema alijifanya akaja kibinadamu. Maana yake Mungu haonekani na Mungu haongeagi na binadamu. Ukimwona Mungu unakufa. Na ndio maana aliamua kutoka mbinguni akafanyika binadamu, akaja kwa umbo la kibinadamu ili iwe rahisi kuja kututoa kwenye dhambi. Maana yake huyu anapojisema anasema hivi, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Sasa mizigo hii, hebu niambie, wenye mizigo, Jessica na mizigo, Rubani na mizigo, mfanyabiashara na mizigo, mwenda kwa miguu na mizigo, mwenda kwa magari na mizigo, hiyo mizigo yote ije kifuani, huyo ni mtu wa namna gani? Wewe mwenyewe hapo tu ukibeba vifurushi vitatu kutembea navyo pale hapo, umefanyaje? Unasema bana, nimechoka, nisaidie, ni mateso haya. Lakini yeye huyu ana kifua gani? Maana yake hamaanishi kwamba ana kifua, ila nguvu yake ni ya kiungu. Na ndio maana anajitaja kwenye Isaya kwamba miguu yangu, dunia ni sehemu ya kuweka miguu yangu. Sasa hebu niambie, kiti chake kiko wapi? Yaani duniani hapa yeye anajiita, duniani hapa yeye ni sehemu ya kuweka miguu yake. Ni kama mtu amekaa kwenye kiti kirefu, halafu duniani hapa ndio ameweka miguu yake. Sasa ina maana kiti chake kiko mbinguni. Hicho ni kiti tu kiko juu mbinguni, halafu miguu yake iko wapi? Iko chini hapa duniani. Sasa niambie, hiyo miguu yote sasa, Biblia inasemaje? Wanasayansi wanasafiri mavyombo masiku na masiku kwenda kule juu mwezini, na hawafiki anakokaa Mungu. Sasa huyu anasema kwamba kutoka huko wanasafiri sijui siku 100 na ngapi wanazitumia kwenda huko mwezini na hawafiki. Kuna sayansi wanasema walienda wanatafuta kumtafuta Mungu anakokaa, anakaa wapi? Lakini hawaweza kumpata. Imefika hatua wanasema jamani, tumechemsha. Sasa hivi ndio wanafanya teknolojia, waanze kupandisha vitu, waende wakawe wanaishi mwezini kule, eti wamevumbua uvumbuzi wa kwenda kukaa kule mwezini, kuna kuwa na hewa kule tofauti na ya huku, waanze kujenga majengo, waanze kupeleka watu, waanze kwenda kuishi mwezini kule. Unajua kuna vitu vingine msimjaribu Mungu, msimguse Mungu miguu. Kuna vitu vingine vya kuweza kuangalia na kuviacha. Unawezaje kukubali kwenda kuishi huko mwezini ukakae? Unajitafutia kifo. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba hakuna jina jingine. Anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana yeye anaweza kutupumzisha. Hatupati pumzisho tofauti na jina la Yesu. Sasa Mungu akusaidie wewe ambaye unakwenda kupeleka mizigo kwa mtume, unakwenda kupeleka mizigo kwa Bikira Maria, unakwenda kupeleka mizigo kwa mtume, kwa padri. Wewe uko gizani. Katika huduma hii, Nuru Katika Giza, tunakuita utoke gizani urejee kwa Kristo, maana parapanda ijalia hatamani akukute ukiwa bado uko gizani. Na ndio maana ya huduma na madhabahu hii tunakuita tuungane kwa ajili ya kufanikisha hata hii michango mbalimbali, ili tumtumikie Bwana. Watu wengi waliofungwa na mafundisho potofu watoke gizani. Kwa hiyo usikimbilie kwa nabii fulani zaidi ya kumkimbilia Yesu. Jina lake linajitosheleza, halihitaji viambatanishi, halihitaji chumvi, halihitaji mafuta ya upako, halihitaji vitambaa. Tunalihitaji jina la Yesu. Iwe usiku wa manane, ni jina la Yesu lina mamlaka tosha. Sasa sikiliza ninapoenda kumalizia katika Mathayo ninapomalizia hapa katika Mathayo, Biblia inasemaje? Katika Mathayo 1 na leo mstari wa 21 inasema hivi: naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Anasema hivi, naye utazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa angalia hapa, atawaokoa, manake anaambiwa, utabiri unatolewa, akaambiwa Bikira Maria, utazaa mwana na utamuita jina lake Yesu, na huyo ndiye atakayewaokoa dunia yote, watu wote kwenye dhambi na uovu. Anasema hautazaa mwana mwingine zaidi ya huyo. Huyo ndio atakuwa mkombozi wa ulimwengu. Yesu ndio kimbilio, Yesu ndio msaada. Nimemwona ndugu mmoja hapo kwenye mitandao ya kijamii anajiita Chifu Godrav sijui, anajiita mtoto mdogo mwenye pesa nyingi hapa Tanzania, amekuja kuja juu, anajiita mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, lakini anaabudu abudu mizimu, anaabudu abudu miungu, anaabudu abudu, anaweza akafanya sijui nini nini, anafanya ishara za kishetani shetani. Yeye anaamuru aabudu miungu yake, anaenda kuomba bahari na wazee huko. Sikiliza, shetani anaweza kukupa mali za dunia ili upotee. Vijana wengi wanavyoweza kwenda kuomba mizimu huko wanafanikiwa. Wanasema kwamba eti kwa sababu mizimu imetupa mali, hii ni imani ya kweli, ndio maana tunaomba inatujibu. Nataka nikwambie hizo mali utakazopata ndio kwa sababu shetani ni baba wa ulimwengu huu. Ndio maana Yesu akamwambia, ukinisujudia nitakupa mali hizi. Yeye shetani anachokipigania duniani hapa, hapiganii hela, pesa anazo, ila anachopigania uache kumwabudu Mungu wa kweli. Ukimsujudia anakupa mali. Na ndio maana ukienda katika ibada za mashetani, ambapo ulimwengu wa leo tunafundishwa mafundisho ya kishetani mengi, wanafundishwa tofauti na mafundisho ya Yesu Kristo, kumwabudu na kumwomba wape utajiri. Freemason kule unapoenda kufanya mambo ya kule, maana yake kwamba utapata utajiri ndio, lakini kwa sababu unamwabudu shetani atakupa hizo mali, lakini roho yako itapotea milele. Kwa hiyo kupewa mali na shetani sio shida, kupewa kila kitu unachokitaka sio shida, lakini nataka nikwambie kwamba hizo mali mwisho wake ni mbaya. Yeye anasema hakuna jina jingine, umtazaa mwana na huyo mwana atakuwa mkombozi wa ulimwengu. Sasa tunamkimbiliaje Bikira Maria? Tunaendaje kwa Mafrimason? Tunaendaje kwa Mwamposa? Tunaendaje kwa Suguye? Eti kwa mzee wa wachawi, sijui kiboko ya wachawi. Mashetani wameibuka hao. Usiweke imani yako tofauti na jina la Yesu. Yesu hahitaji utumie vitambaa, hahitaji utumie viambatanishi, anahitaji utumie jina lake. Ndio maana anasema hakuna jina jingine, huyu ndiyo mkombozi wa ulimwengu.
Sikiliza vizuri, Yohana 14 mstari, unaenda tena hapa na kusomea maandiko ili kusudi uweze kuelewa. Yohana 14 inasema hivi, mstari wa 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Hebu ngoja nirudie kidogo sentensi yake. Anajidai mfalme huyu. Unajua wewe bwana unahangaika na dunia hii, yeye mwenyewe anajieleza. Acha kupotoshwa, tunakufungulia nuru kwenye hii. Sikiliza vizuri, Yohana 14 anamjibu mwanafunzi mmoja hapa. Hebu sikiliza, anasema hivi, Yesu akawaambia wanafunzi hao, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Anawaambia Yesu kabla hajapaa kwenda mbinguni, anawaaga, naenda kwa Baba. Anawaambia utuonyeshe. Yesu anamwambia hebu tuonyeshe Baba yako yuko wapi. Yesu anawaambia sikilizeni, aliyeniona mimi amemuona Baba, maana yale ninayoyatenda sio mimi, ni yule Baba aliyeko ndani yangu aliyenituma. Maana yake mtu haji kwa Baba yangu, kule nakokwenda, anajitaja Yesu, haji kwa Baba yangu, haingii mbinguni. Duniani hakuna mtu yeyote atakayeingia mbinguni pasipo Yesu Kristo. Sasa wewe unataka kuingia mbinguni kwa Bikira Maria? Bikira Maria utuombee, mtakatifu nani utuombee, mama wa Yesu tuombee, Padri utuombee, sister utuombee, mtume Mwamposa utuombee, mtume sijui nani utuombee. Biblia haisemi hivyo. Hii ushahidi inajieleza uongo na udanganyifu wa siku za mwisho, na watu wamepotea, wameishi katika mafundisho ya mashetani. Anasema mtu haji kwa Baba pasipo kupitia jina langu, pasipo kupitia kwangu. Yesu kumbe ni njia, Yesu ni ngazi, Yesu ni daraja. Hatuwezi kwenda kwa Baba ng'ambo pale pasipo kupanda kwanza daraja. Lazima tukanyage kwa Yesu, yeye ndio awe kibali, tupate ruhusa kuingia kwa Baba yake, kwa Mungu mbinguni. Unataka kupitia kwa Bikira Maria, kwa mtume fulani, kwa padri, kwa mzee wa pako, kwa mchungaji fulani. Hakuna mchungaji wala mwinjilisti au mtume au frigisu yoyote inayoweza kukupa mbingu na uzima na kukusamehe dhambi na kukupa maisha na kukupa amani. Njia pekee ya maisha yako kubadilika ni kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu ngoja nimalizie hapa tena, namalizia sasa hapa. Akasema hivi katika kitabu cha Matendo, angalia hapa kitabu hiki, angalia hiki kitabu, nataka nikusomee hapa kitabu cha Matendo, Matendo 4, kitabu cha Matendo 4:12 ndio nataka nimalizia hapa. Tuamini katika jina la Yesu, iwe kwenye vita, iwe kwenye tabu. Matendo 4 na ule mstari wa ngapi? Wa 12. Sasa angalia neno linalosema hapa. Tamu, neno la Mungu ni tamu. Usiangalie. Anasema hivi Matendo 4 mstari wa 12. Inasema hivi, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo. Hebu sikiliza, sikiliza vizuri, sikiliza, sikiliza vizuri hapa. Unayenitazama hapa, angalia, angalia neno la Mungu linavyosema hivi. Hebu angalia 12, Matendo 12, 4:12 inasema hivi, wala hakuna wokovu. Ndio maana nikakwambia hatuokolewi na jina jingine, sio vitambaa, sio chumvi, sio maji, sio upako, sio nini, sio mtume.
Sikiliza, wala hakuna wokovu. Maana yake kwa lugha nyingine, hakuna mafuta ya upako, hakuna mwamposa, hakuna mzee wa chawi, sijui ni nani, hakuna wokovu mwingine. Ehe, anasema hivi, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote, awaye yeyote, iwe Bikira Maria, iwe padri, anaweza kutusamehe. Hakuna wokovu. Maanake wokovu ni kusamehewa dhambi. Unapotubu unasamehewa dhambi, ndio unakabidhiwa wokovu, unakabidhiwa mamlaka. Bikira Maria hawezi kukupa mamlaka, mtume fulani akupi mamlaka, nabii fulani akupi mamlaka. Anasema hatuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu. Sio mimi alilopewa Cassian, sio alilopewa Juma, sio alilopewa nani huyu, waliopewa wanadamu. Wanadamu ni nini? Dunia yote hatuna jina jingine zaidi ya nani? Hatupati wokovu kwa mwingine yeyote zaidi ya jina la Yesu. Ehe, jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Ubishi tu. Angalia, oh, leta mafuta, leta chumvi, leta vitambaa. Mama, kupitia ya mafuta ukiyaweka kwenye kitanda chako. Watu wamekuwa washirikina, wameacha imani ya kweli. Litumie jina la Yesu, liamini jina la Yesu kwenye biashara zako, kwenye maisha yako, kwenye changamoto yako, kwenye kila aina ya ndoto zako. Tanguliza jina la Yesu, iwe kwenye masomo, tanguliza jina la Yesu, na Bwana atakuwa mwaminifu. Kila aliyelikimbilia jina hili halikumwacha kama alivyo. Kila aliyeliamini jina hili alibarikiwa na akabadilishwa maisha yake. Tulikuwa maskini, sasa tunaishi maisha haya. Rafiki yangu, nikualike tena katika jina la Yesu Kristo. Namba za simu hizi zikusaidie kuungana katika huduma hii, na Bwana akakupe imani ya kuwa kinara katika kumtumikia yeye. Parapanda bado haijalia, twende tuwaamshe watu watoke gizani waje nuruni. Huduma hii inaitwa Nuru katika Giza, imerejea tena katika madhabahu hii. Bwana ametupa tukaangaze. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.